Kamati Kuu inalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuta azimio lake la kuridhia mkataba wa uendeshaji wa bandari nchini kwa sababu mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu. Hilo ndio azimio la kwanza la Kamati Kuu ya Chadema. La pili, Kamati Kuu ya Chadema inaitaka serikali kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria wote walioshiriki kuingiza nchi yetu kwenye mkataba huu mbovu ambao haurekebishiki na umelidhalilisha taifa letu. Kwamba watu wenye akili zao katika mataifa mengine wanatuona watu milioni 65 ni kama mabung'azi. Sasa haiwezekani watu wachache wakaliingiza taifa letu kwenye fedheha, alafu na bado taifa zima la watu 65 likalia na hawachukuliwi hatua zozote. Kwa hiyo hilo ndio azimio la pili la Kamati Kuu. Azimio la tatu, Kamati Kuu inaunga mkono jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na wananchi mbalimbali nchini kupinga mkataba huo, ikiwemo wale waliochukua hatua za kufungua kesi dhidi ya serikali kwa ajili hiyo katika Mahakama Kuu ya Tanzania mahali popote na sehemu mbalimbali katika taifa letu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.